Habari, naitwa Faraja Euphrase, karibu katika tutorial hii. Kuna mtu ameniuliza swali, sasa namjibu kwa namna ifuatavyo. Laptop yake anatumia Windows 10 lakini inanyonya sana bando, kwa maana data zinatumika nyingi sana kuliko kawaida. Kwa hiyo anataka sasa namna gani nimsaidie ili isiweze kula sana bando. Sasa kuna namna mbili ambazo kompyuta hasa hususan hizi Windows 10 zinakula sana bando. Kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni Windows Update, lakini kingine ni kwamba Windows 10 imeundwa na zile application au apps ambazo zipo installed huwa zina run katika background hata kama wewe huzitumii. Kwa hiyo zitakuwa zinakula bando. Kwa hiyo namna ya kufanya ni kwamba inabidi uzizuie zisirun katika background. Sasa unafanyaje? Andika hapa, search hapa lock, then njoo hapa katika edit group policy, nenda pale, itafunga kama hivi. Njoo katika computer configuration, njoo administrative template, nenda katika Windows component hapa, then nenda katika Windows update, ipo chini chini huku, njoo hapa Windows update, alafu then njoo hapa katika configure automatic update, double click hapo. Double click hapo itafunguka kama hivi, kama unavyoiona kwamba configure automatic update. Kwa hiyo sisi tunataka hii haiko configured, niko sija configure, haiko enabled wala haiko disabled. Kwa hiyo kwako inawezekana iko enabled. Kwa hiyo haitakiwi iwe enabled. Ikiwa enabled maana yake ni inatumia hizo updates. Hizo updates zinakuwa zinajifanya zinatokea zenyewe automatically na zinafanya zinajiinstall. Kwa hiyo inatakiwa sasa disable, check hapa katika disable, check check box, then apply. Ukisha apply click okay. Hapo unakuwa umemaliza katika njia ya kwanza, kwa maana zile update zote umeziondoa. Kwa hiyo kompyuta hata kama kuna internet iko katika internet service, yani maana yake ina access na internet, haiwezi kajiupdate yenyewe. Lakini kitu cha pili ni zile background app huwa zina run zenyewe. Kwa hiyo search hapa background app, njoo hapa una search background app, then double click hapo, zitafunguka zile background app kama inavyoonekana. Sasa kama unavyoona hapa background apps, let app run in the background. Okay, kwa maana nimeacha okay, kwa maana kwamba kuna baadhi mimi nataka ziwe zinafanya zina run, hususan nimeacha hiyo office, nimeacha na video recorder iwe na run katika background. Lakini kama unataka zote uzi disable zote, maana uziweke zote off. Inawezekana za kwako ziko on kama hivi. Kwa hiyo sasa unachagua ipi unataka iwe on, au kama unataka zote uziweke off, unabonyeza mara moja hapa, unaona zote zinakuwa zimezima, zinakuwa ziko off. Lakini ukitaka unachagua kwamba ipi iwe on, ipi iwe off, kwa kuacha hapa ikiwa on. Ili ukizima hapa zinakuwa zimezima zote kabisa. Unaona, kwa mfano hapa nimeacha office pamoja na voice recorder, lakini nikija nikiweka off hapa, manake zote zitakuwa ziko off. Kwa hivi ndivyo namna ya kufanya ili kuzuia data zako zisiende bila wewe kutaka, kwa sababu hizi zinakula data katika background. Asante kwa kunisikiliza. Una swali lolote?